Ai, ni aje 255 Seal Classic TV tena. Mimi Kasbi Chale Multipurpose, au vipi? Washikaji zangu, mimi ni Farisoft Digital Company, ndo wajomba ambao wananifanya mimi nikutane na wewe kila siku kwenye TV yako, au vipi? Jamani, mabingwa wa kupiga picha East Africa na Afrika kwa ujumla wanapatikana Instagram, pamoja na ukicheki hiyo bana ambayo unaiona kwenye TV yako sasa hivi unaweza ukachonga nao vizuri kabisa, lakini Instagram wanatumia kama Farisoft Digital Company. Hii ni Seal Classic TV kama kawa, Instagram pamoja na Facebook at Seal Classic TV. Mimi unanifahamu pa kunipata ni Insta pamoja na Facebook at Kasbichare. Au vipi? Director wangu ni D Baisa, yuko Instagram pia pamoja na Facebook, kote huko tunachafua. Nipo na mwanangu kitambo kidogo hapa katikati tumeachana tuja communicate, lakini najua mambo yako vizuri kwa sababu namfuatilia mtandaoni, au vipi? Anajulikana kama Harith K. Huyu jamaa bwana, anyways tuzungumze naye kwanza alafu tuone inakuaje. Inakuaje mzee?
Fresh kama kawa.
Kama kawa. Umepoa mwanangu.
Asante sana.
Bwana Harith K, mara ya mwisho ilikuwa ni BSS tumekutana pale, au vipi? Kwenye usaili ulikuwa kabla hujaingia ndani. Hem, tuambie kidogo baada ya kuingia ndani, au vipi bwana, ile interview pale tuliofanya mimi na wewe na kuingia ndani ilikuongezea kitu chochote?
Yeah, iliongeza kwa majaji kwamba umefanya kitu ambacho Watanzania wamependa, kwamba namaanisha tuliongea vitu vingi sana na pia niliweka vitu vingi sana na pia nilitoa na burudani kidogo, na hisi zile burudani pia ndo watu wamefanya kama kupata hamasa fulani ya kunifuatilia kiundani zaidi.
Safi kabisa. Mimi kuna mtu nilikuwa nazungumza naye baada ya ile interview, au vipi bwana? Aliangalia ile interview akasema, akanipigia simu akaniambia, "Wewe Kasbi, huyu jamaa wasitudanganye bwana. Huyu jamaa hata kutembea kwake, umeona, hata kushika mic anashika kama Alikiba." Akaniambia huenda kawa ni ndugu yake, afu kuna kipindi Alikiba alikuwa anaenda sana Oman. Au vipi? Huyu jamaa itakuwa alikuwa anasoma, Alikiba alikuwa anamkazia, Mama Kiba alikuwa anakaza sana. We soma tu, soma tu mpaka amemaliza, sasa hivi ndo ameamua kujiingiza kwenye music. Ni kweli?
Hapana, sio kweli.
Sio kweli?
Yeah.
Una ndugu na Alikiba kabisa?
Kabisa kabisa.
Sio mtoto wa mjomba? Bwana, no masana, hebu tupe radha kidogo kabla tujaenda mbali.
Wewe ungependa nikuimbie wimbo gani?
Yoyote tu ndugu yangu, unajua yoyote tu ya Alikiba, lakini mediocre ingekuwa poa sana.
Mediocre. You call me Kibaka, they call me King Kiba, Baba Ke mtoto la Mama Kiba, Jami na Shiba, naishi kwa kuiga, inamora, yeah. Mshamba mikoko, mtoto wa Kariakoo, sichezi na dada zangu, mimi nacheza na dadako, mixa nkongoto, wona za siso, mindo bisho. Ige na kustop uone, uchuriziki hata tone. Mi nafanya wimbo, wewe unafanya skendo, uonekane. Marekani shatimba, Ulaya yote shatimba, tena unatukana, unakuja unajigamba, najiona mjanja unatamba sana, mediocre. Yeah.
Bwana, ndani ya Seal Classic TV bado tuko na Harith K, au vipi? Unaweza ukamsikiliza mshikaji anavyoimba, hata anavyoongea, hata anavyotupia. Full Alikiba, au vipi bwana? Mara mwisho uliniambia kwamba Alikiba alishawahi kuja Zanzibar na ukakutana naye, na wewe unatokea Zanzibar, si ndio? Nataka unifahamishe kama ushawahi kumpeleka hata home hivi ama kukutana hata na ndugu zako, pengine mazungumzo yao.
Yeah, kuja anakuja sana na anapapenda, lakini nyumbani bado, na wanatamani kama kesho kumuona.
Mamako ashai kuona, najua anamfahamu Alikiba mamako, si ndio? Anasemaje kuhusiana na wewe kufanana na Alikiba?
Mimi kwa bahati mbaya na nzuri, mamangu mzazi amefariki.
Bwana, pole sana.
Asante sana. Ila na mamangu wa kambo pia naye yani sio yeye, yani ukoo mzima anakubalika sana nyumbani.
Safi sana. Juzi kati Alikiba alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa na we pia ulikuwepo, lakini pia na Mama Kiba alikuwepo, au vipi bwana? Nataka ni utuambie ile reaction ya Mama Kiba kukuona kijana unafanana na Alikiba, unafanana na mtoto wake, kuimba, kuvaa, kutembea mzee, hata kuweka mikono nyuma yani.
Ya kwanza nimeenda kule kwa sababu ilikuwa ni surprise. Hawajui watu wote ambao wanajua kama mimi nitaenda kule kwake. Nimeenda kwanza kuingia, watu wamenipokea vizuri, nikapoa mic kama ulivyoona, nikatoa burudani. Ali alikoko juu na watu alikoko juu kule, lakini nimefika pale nilipopoa mic nikaa natoa burudani.
Ali akachomoka ndani kuja kunichizama. Akajua tu fulani kafika, kwa sababu mimi sijamwambia kama nitakuja. Ni surprise ile. Tukatoa burudani kidogo, nashukuru Mwenyezi Mungu. Tukasalimiana mama yake, kama ulikuta pia pale kwa tunaimba tunacheza wote. Namshukuru pia kanipokea vizuri kama mwanawe. Na ni mtu ambaye mama yake Ali ni mtu ambaye ni busara sana, ni mtu ambaye aringi ajisikii. Yaani akikupenda akakupenda, lakini usiwe mtu mnafiki tu. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufikia yeye mwenyewe kunijua, kunikubali kama mwanae jinsi nilivyomkubali, kanipokea vizuri kama alivyonipokea mwanawe. Nashukuru kwa hilo.
Umepiga picha mpaka na Zabibu Kiba mzee wangu.
Yeah, pia ni dada yetu yule.
Yeah? Yeye anasemaje?
Yeah. Yeye mwenyewe ananikubali pia kama mdogo wake. Na ananikubali sana, nashukuru kwa hilo.
K-Tuga kabla kupatikana wewe au vipi? K-Tuga ndo tulikuwa tunasema kama anafanania kuimba na Alikiba, si ndio bwana? Anakuchukuliaje? Pengine anaweza kawa anakuonea wivu, labda umekuja kuchukua nafasi yake.
Kuhusu kwenye kuimba hapo ni vitu tofauti hapo. Kwa sababu watu wengi sana wanasema mimi naimba kama Ali. Labda leo niweke wazi wapate kutambua. Ali atabakia kuwa Ali. K-Tuga atabakia kwa K-Tuga tu. Haris atabakia kwa Haris. Ali na Haris tutabakia kufanana tu. Yep.
Anyways, Alikiba anamiliki Kings Music au vipi? Najua unatamani siku moja upate nafasi ya kujoin Kings Music, si ndio bwana? Pengine ikitokea nafasi hiyo utaichukua?
Yeah, kwanza ndo ndoto yangu kubwa kuingia pale. Watanzania wote kwanza wanajua mimi lengo langu lilipo. Wanatambua sana. Kwa sababu asilimia nyingi sana nikifanya interview lazima nitaje King Music. Kwa sababu ni donda langu mimi mwenyewe kubwa ndo liko pale. Nitapoingia pale maajabu yataonekana tu.
CEO mwenyewe anasemaje? Anakudokeza hizo kwamba brother, fanya kazi, siku nataka nikusign hata Kings Music kidogo, ukipata nafasi ya kuongea naye.
Mtu mkubwa kama ule ni ngumu sana kukwambia. Kikubwa utavojituma wewe mwenyewe, atavyoona jitihada zako, ni rahisi sana wewe kukusaidia. Kwa sababu ni tayari ameshakuona jinsi unavyojituma. Sasa pale kukuunga mkono kwake ni rahisi sana. Kulipo wewe umekaa una kipaji lakini hakuoni jinsi unavyojituma. Atajua tu naye huyu basi hata kama nikimtoa atakuwa ndio hivi hivi mvivu. Ni mtu anapenda, nahisi yale anapenda sana mtu ambaye anajituma. Na mimi maana naonesha bidii zangu, hata kama akija kushika mkono nahisi nitazidi kuliko hivi. Na Tanzania watapenda zaidi, na nje ya Tanzania na Afrika nzima na nje ya Afrika watatambua kazi ambazo tutakuja kuzifanya. Yeah.
Nice one. Kabla ya kujua kukufahamu au vipi, ulikuwa unafanya music mzee wangu, ulikuwa unafanya ngoma na ulikuwa unafanya kama Alikiba, si ndio? Vipi kuhusiana na ngoma sasa? Ushachia ngoma toka hapa katikati ya hizi interviews unazozipata na hizi deals ambazo unapigiwa simu?
Bado sijaachia ngoma, ila ngoma zipo ambazo nilizozifanya. Kikubwa ni natafutia ni muda tu ambao wa kuachia ili Watanzania wajue kama na sisi wengine tunaweza. Yeah.
Feedback ya zile ngoma ambazo uliziachia before, kabla ya dunia kukujua, kabla ya Tanzania kukufahamu, feedback yake ikoje? Inaamka kidogo? Comments za watu zipoje?
Yeah, kuhusu mziki wa mwanzo, si ndio?
Oh yeah.
Yeah, mziki wa mwanzo zilikuwa kwamba CV zake zilikuwa kama mwanzo zilivyo, ni normal tu. Lakini tangu nilivyokuja Dar es Salaam nimepata vitu vingi sana ambavyo pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba sitegemea mpaka kuweza hivi kufanya interview tofauti za TV kubwa nyingine tofauti, media tofauti. Na hii sikujituma yangu mimi, wao ndo wanaona mpaka kuweza kuniita. Sasa kikubwa kazi ambazo nilizozifanya natumaini watapenda, watafurahi na zitaimbwa na wataenjoy, kwa sababu mimi muziki wangu ni kama mwenyewe. Yep. Nitakuja kufanya mimi wewe.
Safi kabisa. Mimi nataka nikuulize swali moja la kizushi, si ndio bwana? Si wote ni vijana au vipi bwana? Na wewe unafanana na King Kiba, na Alikiba ana mashabiki kibao, wanaume, wanawake. Vipi watoto wa kike hawakusumbui mzee wangu?
Mapema sasa hivi. Mapema mapema baba wewe.
Mapema nini mzee?
Ye baba.
DM ikoje?
Dem bwana ipo tu, nasalimiwa vile basi.
Salamu kusalimia bwana, napenda sana jinsi wanavyojituma. Kila mtu anakuja na CV zake yani, ndio nazipokea. Anakuja na CV nzuri tunazifanyia kazi. Wanakuja na matusi yao bwana. Mitandao hii bwana, hii mtihani. Mitandao ina mitihani bwana. Tunakomaa nayo.
Anyways, ukiachana na Kings Music kuna Bongo, kuna lebo nyingine kubwa kabisa ambazo zinafanya poa na wasanii wake wanafanya poa kabisa kama WCB au vipi bwana, kuna Konde Music Worldwide. Ukiachana na Kings Music, Harith K unajiona wapi?
King Music.
Ukiachana na Kings Music?
King Music.
Nakubali mzee wangu. Cha mwisho cha kumalizia.
Yep. Kikubwa nachowaomba kama mdogo wao, nahitaji support kubwa sana. Kwa maana maanisha sio kwamba ikimaliza BSS kwa maana watu wengine wamaliziki kwamba wasipati kusapotiwa. Ya, ningependa kwamba watufuate kwenye peji zetu, wajue kila jinsi ambavyo tunavyoziendesha na wajue kwamba tunavyojipanga kisi kazi zetu za sanaa. Unaweza kunipata kwa Instagram, sio Insta, mitandao yote ya kijamii mpaka YouTube kwa jina la Harith K Official, Harith K Official. Unaweza kunipata mitandao yote, Insta, Twitter, yote hiyo, YouTube, yote mitandao unayojua wewe unaweza kunipata kwa kupitia Harith K Official. Nguvu yako wewe, Tanzania tunainua na tunaweza na tunaahidi tutatimiza ndoto zetu.
Sasa hii inaitwa microphone, alafu hii inaitwa Siri Classic TV. Malizana nao mwana.
Oh oh. Yep. Eh bwana. Itabidi niwaimbie kimasomaso. Nimemwona mimi katoka kimasomaso, uzuri naona sura naitangaza hii leo. Wache wache wanafiki leo mtajionea, yalosemwa jana yamejirudia yaya. Unalia nini mwenzako umefanana na Kiba? Tatuishi sisi wawili tutajenga tena familia. Wache wayaseme mitandao ipo na sisi, na mtaisi raha tukitoa hayo madude. Yep. Yeah. Itabidi